Tu anazunguka one term, Kasongo, hawezi kukuambia anything useful.
One term. Mr. President, that is a clarion call in our country.
They cannot put together a plan.
Our single presidential candidate for now is Ruto must go. Our plan for now is one term.
We are either forming government or we are part of government.
To shoot Ruto at the ballot.
Naam.
Wacheni wapinzani waendelee kupinga, nyinyi endeleeni kuvuna manufaa. Maana kama unakimbia tu kila siku na hakuna mtu anayekwambia ambaye anakuchallenge, uta slow down.
One time. Naam, kwa mara nyingine mahali popote ulipo, basi bila shaka natumai kwamba umzima na ubuheri wa afya. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine awamu ya pili ya kipindi cha Beyond the Podium, na siku ya leo swali kuu ni kwamba je, umma wako na imani na serikali? Tunapozungumzia masuala ya serikali, je, umma iko na imani na serikali tena siku hizi ama kunaenda namna gani? Ili kufanikisha mada hii, basi siku ya leo siko peke yangu, ninaungana na Mwanaisha Chidzuga ambaye tumtembelea katika afisi yake tuweze kudadavua swala hili na kuangalia, je, serikali inaposema jambo inamaanisha ama inamaanisha nini hususan kwa mwananchi, mimi na wewe. Na Mwanaisha, karibu tena.
Naam.
Hii ni Beyond the Podium Show.
Shukran sana. Naam.
Najua ni siku nyingi, bila shaka hapo ofisini kuna semaje?
Bila shaka. Karibuni katika ofisi ya naibu msemaji wa serikali, na afisi hii imechaguliwa kwa heshima ya watu wa Kenya kwa ujumla ili waweze kupata habari moja kwa moja na ufafanuzi kuhusu miradi, sera, msimamo wa serikali na huduma moja kwa moja kwa wananchi.
Naam. Ndio. Naam. Ufafanuzi wa kina, ndio. Wa serikali. Kwa wananchi.
Naam.
Naam. Nimefurahi sana kusikia hilo. Basi kama unavyoona pale, nikukaribishe tena kindakindaki. Najua Beyond the Podium ni labda ni awamu yako ya kwanza hususan kujiunga nasi, lakini moja kwa moja tuweze kuzamia swala hili.
Naam.
Tunapozungumzia imani hususan kwa wananchi, hususan towards the nini, kwa serikali, tunapata kwamba wananchi kufikia sasa, japo kwa asilimia fulani, si nyingi na si kidogo, hivyo basi huenda asilimia hii ikawa pale 45, 55.
Naam.
Kuna wale ambao wako na imani na kuna wale ambao hawana imani na serikali. Je.
Mimi na hakika na ishara zipo ya kwamba wananchi wa Kenya kwa ujumla wako na imani kubwa sana na serikali hii ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wake Rais William Samoei Ruto.
Naam.
Kwa nini nasema wako na imani?
Ndio.
Ukitaka kujua wananchi wana imani na serikali, angalia vile wanashirikiana na miradi na sera za serikali moja kwa moja.
Naam.
Nitakupatia mfano mmoja.
Naam.
Tulipotangaza mradi mmoja ambao ulio katika ajenda yetu kuu ya BETA, masuala ya huduma bora za afya kwa wote, Universal Health Coverage or Health Care, maarufu Taifa Care.
Naam. Better. Naam. Naam. Yeah. Ndio.
Katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja ama mwaka mmoja unusu, zaidi ya Wakenya milioni 27 wameweza kujiandikisha na kunufaika na mradi huu wa SHA wa serikali kuu.
Umejiandikisha na
Hiyo inaaminisha nini? Wana imani na huduma ambazo serikali na sera ambazo serikali inatoa. Maana awali tulipochukua hatamu za uongozi ilikuwa ni Wakenya milioni 4 ambao wamejisajili kwa mpango wa NHIF. Ingekuwa
NHIF ambapo mlikuja baadaye mkautoa.
tukautoa na kwa NHIF kuanzia tupate uhuru wa taifa, idadi imeenda zaidi ya maradufu ya vile ilivyokuwa. Ingekuwa Wakenya hawana imani na serikali na uongozi wa taifa la Kenya, hawangejiandikisha
Lakini
na kutoa sera na semi kutokana na huduma ile wanayopata ya afya kote nchini.
naam. Naam. Kabla hatujazamia sana ndani ya swala hili la SHA, umesema kwamba kulikuwa na NHIF ikakuja ikatolewa.
Naam. Naam.
Hakukuwa na mbinu ambazo zinaweza kuwekwa pale ndani. Kama kuna mahali NHIF ilikuwa haiwezi kuangazia, iweze kuangazia badala ya kubadilisha mfumo wote na kuingia mfumo wa SHA.
Naam. Mfumo wa NHIF ulikuwa, niseme, ulikuwa na madhara. Madhara yake yalikuwa mengi kushinda faida. Na sheria iliyopo iliyokuwa, ulikuwa huwezi kuifanyia mabadiliko NHIF vile ilivyokuwa.
Naam.
Ilikuwa either ukamilishe, uondoe kabisa, uweke mfumo mpya. Ndio maana tukawa hatuna budi kama serikali kuleta mfumo mpya ambao ulikuwa na uwazi zaidi na kutoa huduma bora na nyingi zaidi kwa Wakenya wengi zaidi hadi wale mashinani, ambapo sheria iliyokuwepo NHIF ilikuwa hairuhusu.
Kwa nini? Kwa Wakenya wengi. Naam. Naam.
Kwa hivyo tungesalia pale pale kwa NHIF, tatizo lilikuwa liko pale pale ya kwamba tunaziba bandage katika kidonda ili hali kinazidi kuozea ndani.
Kinazidi. Hapo hapo tu kwa SHA.
Naam.
SHA tumeweza kuona kwamba kuna changamoto hapa na pale.
Naam.
Wakenya wamejitokeza, Wakenya wamelia, wamesema kwamba SHA japo wamejisajili, pia kumekuwa na shida sana, pesa hazifiki kule hospitalini.
Naam. Naam. Hiyo ilikuwa ni awali.
Kuna shida.
Maana kwa sasa hata ukiangalia katika tovuti ya Wizara ya Afya na ukisikiliza semi za Waziri wa Afya Aden Duale ni kwamba kila baada ya wiki mbili serikali inatoa fedha kwenda katika hospitali moja kwa moja. Na ushahidi upo kutoka hapo, unaweza kuangalia kuthibitisha hayo ya kwamba kuna hospitali inapata milioni 6, zingine milioni 10. Moja kwa moja tunapeleka katika hospitali. Lakini shida ni kwamba health imekuwa devolved.
Naam.
Kuna hospitali ambazo zinasimamiwa na kitaifa na kuna hospitali ambazo zinasimamiwa na county government.
Na zinasimamiwa na county.
Kwa hivyo kama tumepeleka pengine milioni 6 katika hospitali ya level 1, 2, 3 hadi level 4, lakini usimamizi wa hospitali, usimamizi wa county hauwajibiki kuhakikisha kwamba dawa zinafika hospitalini kwa wakati unaofaa, ama vile vile hawanunui ama hawalipi madaktari wao kwa wakati unaofaa.
Ndio.
Hizi juhudi zote ambazo tunafanya kama serikali kuu huwa basi hazina manufaa kwa mwananchi. Kwa hivyo kile tunachoomba ni kwamba serikali inatekeleza wajibu wake kikamilifu.
Ndio.
Tunaomba county government ambazo zinaongozwa na magavana hasa katika sekta ya afya, nao vile vile wawajibike ili mwananchi aweze kupata huduma ile moja kwa moja. Maana sisi kama serikali tunapeana fedha zile kwa wakati unaofaa.
Je. Kwa wakati na kwa county.
Kwa hivyo shida sio fedha, shida ni matumizi.
Shida ni matumizi.
Maana tungekuwa hatutoi fedha, Mkenya ambaye amejisajili na SHA angekuwa anaenda hospitali hangeruhusiwa kutibiwa chini ya mwamvuli wa bima ya SHA.
Ndio.
Lakini wanatibiwa. Lakini wakifika mahali wanaambiwa pengine dawa ile hakuna ama huduma ile haifanyiki, nenda pahali pengine.
Dawa hakuna, pesa fulani hakuna.
Sasa hiyo yote ni katika maeneo ya hospitali zinazosimamiwa na kaunti au hospitali za kibinafsi.
Naam, kulingana na chenye umeniambia, unaweza fikiana nami nikisema kwamba hizi changamoto zote za SHA ambazo zimeshuhudiwa katika hospitali mbalimbali na hata wale wagonjwa ambao wameweza kujitokeza kutafuta huduma hizi na hawajafaulu, ni changamoto ambazo zinatokea upande, shida iko kwa kaunti kulingana na vile umeniambia ama vile tu unaeleza, ni kumaanisha kwamba shida iko kwa kaunti jinsi inavyo kuachilia pesa, kuangalia idadi ya madawa upande
No, shida haipo sehemu kubwa. Maana kwa mfano, acha nikupe mfano wa kutoa dawa katika hospitali. Kaunti na mahospitali yanatakana yapeane ile oda moja kwa moja kwa KEMSA.
Ndio.
KEMSA haijasema haina dawa, lakini lazima ulipe, si ndio?
Dawa ziko.
Upewe zile dawa na vile vile uombe kwa wakati unaostahili.
Walipe ndio wapate zile dawa kulingana na Naam.
Lakini ukichelewa kupeleka ombi lako na vile vile pengine haulipi, KEMSA haiwezi kupatia dawa zile. Kwa hivyo ni masuala ya uwajibikaji.
Ndio.
Hata kama serikali imepeana pesa katika wizara husika za kaunti, lakini kaunti iamue fedha zile haizitumiki vile zinavyostahili, sisi wajua hatuna jukumu pale, kwa sababu katiba ya Kenya imeweka wazi jukumu la serikali kuu na jukumu la kaunti.
Kwa hivyo Na unahisi changamoto hizi ambazo zinakumba tuseme county, serikali ya county, njia mwafaka ambayo wanaweza kufuatilia kuhakikisha kwamba masuala kama haya, changamoto upande wa afya, hizi huduma, je, zitakuwa zinapatikana vipi kwa urahisi hususan kwa mwananchi yule ambaye ako pale chini?
Kwanza ni kwa wananchi wachague viongozi ambao wanawajali, na wale walio mamlakani wachague wawakilishi ambao wanawajibika.
Naam.
Tunachokitaka kama serikali kufanikisha huduma zote, iwe ni za afya, ni za kilimo, ni za kibiashara, kimaendeleo, ni ushirikiano na uwajibikaji.
Naam. Ndio. Naam.
Maana wajua it's a partnership.
Naam.
Hata kama serikali kuu inawajibika, iwapo idara zingine na maafisa wenyewe wanahusika hawajibiki, changamoto hizi zitakuwa kila kukicha. La muhimu ni kutoa kuwepo kwa ushirikiano mzuri, na sisi serikali tuwajibike, tutoe fedha kwa wakati unaostahili ambao tunajaribu kufanya. Wakenya vile vile waweze kutoa ushuru, maana ni ushuru ndio unaotumika kulipa huduma zote hizi za kiserikali hadi mashinani.
Naam. Kulipa huduma zote za nchini.
Kwa hivyo hatuwezi kuotesha kidole cha lawama kwa mtu fulani ama idara fulani. La muhimu ni tushirikiane na uwajibikaji kikamilifu.
Kwa hivyo bado kuna swala la kuwajibika, kushirikiana kikamilifu.
Naam.
Labda tu niangazie, nitasema ni changamoto ama sijui nitaita vipi, lakini juzi tu rais ameweza kulipia mmoja wa hawa wagonjwa, nazungumzia kaunti ya Murang'a, yule mke wa mwanamuziki Kamande.
Naam. Naam. Naam.
Kupitia mwakilishi huyu mwanamke alisema kwamba Walikuwa wamejitahidi kulipa SHA, ilikuwa kuna pesa ilikuwa ishalipa, wakajitahidi pale, imefika pale milioni 1.5 zilikuwa zimesalia.
Naam. Naam. Ndio zilikuwa zimesalia. Naam.
Rais Ruto akaingia pale akaongezea milioni 2 juu.
Naam. Naam.
Swali ni je, huyu alikuwa tuseme hakuna nambari za simu, labda kuna ule ushirikiano na ukaribu hususan kwa rais.
Naam.
Je, mwananchi Mkenya ambaye hajui rais, tuangalie kisa tu cha jana, mama mmoja alisema kwamba hata hamjui rais na alikuwa naye pale.
Wajua si swala, no, sio swala la kujua rais.
Aha. Aha.
Kwanza nashukuru maana SHA, familia hiyo ilisema SHA imesimamia asilimia kubwa ya bili ile.
Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Nataka ieleweke ya kwamba bima ya SHA Taifa Care sawia na bima zingine hulipa hadi kiwango fulani, na kama familia inaweza kulipa pale paliposalia huwa hawaombi.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Lakini kama familia imekwama na serikali kutokana na imani zake, samahani serikali, Rais Ruto kwa imani zake na kiangalia mchango wa mwenda zake katika jamii na taifa hili la Kenya, kulikuwa hakuna makosa yoyote kujitolea kivyake binafsi kusaidia.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Ndio. Naam. Mm. Kujitolea, kusaidia, kulipa inakubalika.
Alijitolea na si katika kesi hii peke yake.
Mhm.
Mimi nimeshuhudia Rais William Ruto akitoa hela za kusaidia hata maziko, akitoa hela kusaidia vijana ambao wamekwama kulipa fees za shule, akitoa hela kusaidia familia kuanza maisha yao.
Mm. Mm. Naam. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hivyo hili si geni, na si swala la kwamba wale ambao hawana namba ya rais.
Sigeni. Naomba tu. Mhm. Naam. Kuna yule mama jana ulimwona?
Rais mimi namheshimu, maana anatoa ngoja, ambaye anatoa mahali usaidizi pale popote.
Naam.
Ni viongozi vile vile tuwajibike, maana ni mengi rais anafanya na kuna mengine hawezi kufanya.
Mm.
Ni binadamu, na kutoa ni moyo, usambe ni utajiri.
Ndio. Mm. Naam. Kuna huyu mama ambaye alikuwa jana pamoja na rais, eh?
Naam.
Aliweza kupatana kule Ukambani wakipiga gumzo, hususan alikuwa anaongelea tu pale masuala ya
Kuvuka akaambia twende pale karibu kwangu ni hapa hapa, mambo yale daraja, akasema hamjui rais.
ni hapa hapa ile daraja, akasema hamjui rais, hajamuona.
Naam, naam.
Sasa katika huu muktadha, yule mama labda ameenda hospitali na hamjui rais.
Naam.
SHA imejaribu imelipa, ama labda kuna changamoto ya ile SHA, lakini hana ule uwezo wa kuweza kumaliza hizi fedha.
Naam. Naam.
Ili kuhakikisha masuala kama haya yakijitokeza, yule mama pia anaweza pata usaidizi kutoka kwa serikali, itakuwa vipi?
Na usaidizi upo. Bado si ile mama peke yake. Hata rais juzi alitoa amri ya kwamba iwapo unahitaji matibabu, umejisajili na SHA na umelipia zile premium zako kwa wakati unaofaa, ukienda hospitali una haki ya kupata matibabu yale moja kwa moja.
Mhm. Mhm. Naam. Mm. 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 Mm.
Na iwapo hutapata matibabu yale, ama akikukataza kupatia matibabu akikwambia ulipe pesa, waambie mimi nimesema kama rais wa taifa ya kwamba nipatiwe huduma.
Mm. Mhm. Naam.
It is within your right.
Apewe huduma, na endapo kama ataitishwa pesa apige ripoti katika kituo cha polisi.
Unapiga ripoti katika kituo cha polisi, mwanzo unakwenda kwa chief na unapiga ripoti katika kituo cha polisi.
Aha.
Lakini zipo mechanisms ambazo tumeweka kama serikali hata kuwasaidia wale ambao hawawezi bila hata kumpigia Rais Ruto simu.
Mm. Mm. Naam.
Unaona kuna waivers katika zile hospitali.
Naam.
Kuna kabla hujafikia rais, kuna MCA wako, uko na mbunge wako, uko na senator, uko na governor, uko na sisi.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe binafsi napigiwa simu mara nyingi sana.
Mhm. Ndio.
Alafu tunatoa usaidizi. Na vile vile ipo namba 147 ni toll free.
Naam. Mm.
Kama umeenda hospitali unatatizika, pengine bili yako haieleweki, unapiga ile simu na unaweza kusaidiwa.
Mhm. Unaweza kupata usaidizi.
Lakini tushirikiane.
Nirudie tu kauli. Naam.
Naam.
Naam, asante. Nirudie tu hii kauli ya rais ambayo ni ya majuzi mno. Endapo utaenda katika hospitali na upate huduma pale umelipishwa.
Naam.
Hivyo basi unatakikana uwe utaenda katika kituo cha polisi karibu pale upige hii ripoti.
Naam. Naam.
Wako ambao wamejitahidi wamefika, lakini walipofika pale wakaitishwa pesa, wakasema hayo maneno, wakaambiwa serikali bado haijatuma pesa.
Naam.
Je, katika hali hii eh,
Ndio hapo sasa serikali haijatuma pesa vipi? Kama ilivyotangulia kusema katika huduma za afya kupitia mpango wa Taifa Care, kila baada ya wiki mbili sisi tunalipa moja kwa moja katika hospitali zile.
mhm, mm, mm, mm,
Ukienda hospitali uende kusema serikali imetuma pesa nitibiwe, unaenda na SHA yako.
mhm, mhm.
Sawa?
Wako wamejisajili.
Umejisajili na umelipia. Kama umejisajili umelipiwa, huna budi na huwezi kukosa huduma ile.
Naam. Mm, naam.
Na unamwambia, maana wale ambao wanaitisha Wakenya pesa, they take advantage.
Naam.
Wakijua pengine huyu ufahamu hana ama hajui mipangilio, so they take advantage.
Mm, mhm, mm, mm, mhm, mm.
Lakini wale ambao wanajiamini na wamelipia SHA yao, asilimia kubwa wakienda hospitali wanapata huduma ile moja kwa moja. Ni mikora tu miwili mitatu ambao wanachukua advantage kwa Wakenya, hawana ufahamu.
Naam. Ya wale ambao labda hawana ufahamu. Na je, serikali Ilikuwa
Kwa hivyo tuwafahamisheni wananchi wetu, machifu wetu vile vile wako na habari ya kutosha, wahudumu wa afya wa nyanjani wako na habari ya kutosha.
Naam. Naam. Mm.
Tuwafahamisheni wananchi moja kwa moja, na sisi kama serikali, maafisa husika kupitia vyombo vya habari, tunaendelea na mitandao, tunaendelea kuwafahamisha Wakenya kuhusu haki zao na huduma zipo wanastahili kupata kupitia huduma hii ya SHA Taifa Care.
Mm. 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 Kwa hivyo inamaanisha hamasa lazima iendelee, na serikali kuna juhudi labda inajitahidi.
Iendelee, iendelee hadi mashinani. Tunajitahidi kwenye mitandao kila siku tunapeana huduma ile, Waziri Duale na timu yao wanapeana huduma ile.
Naam.
Ukienda katika hospitali kuna meza ya SHA iko pale, unapata maoni, unapata huduma, unapata habari ambazo zinahusu.
Mm. Mm.
Mara nyingi watu wanapuuza.
Mm. Mm.
Sasa kule kupuuza ndio kunafanya mambo mengi yanakupita.
Mm.
Unakwenda katika hospitali unaanza kuitishwa fedha ambazo haustahili kulipa.
Naitishwa pesa. Naam, labda tu tukiweka kando haya masuala ya afya kidogo.
Nilikuwa nataka niongelee ile masuala ya Wakenya kuwa na imani.
Naam.
Nilikuwa nimegusia swala la SHA, hiyo ni moja.
Ndio. Aha.
Kuna swala la huduma za kilimo, pembejeo zile.
Ndio. Mm.
Tumesajili Wakenya milioni 6 ambao wanapokea fertilizer kote nchini moja kwa moja.
Ndio.
Wangekuwa hawana imani na serikali, hawangejisajili, hawangepata ile huduma.
Mm.
Ongelea masuala ya barabara, Wakenya awali walikuwa wamekwama, barabara hazijengwi. Sasa hizi ukiendelea Kenya nzima, maeneo mbalimbali, maeneo yes, ile ambayo ilikuwa fedha zake zimewekewa katika bajeti, miradi ile inaendelea moja kwa moja.
Kuna maeneo, kuna maeneo. Mm.
Unamwona rais vile vile anaizindua. Ilikuwa imekwama kwa sababu fedha zilikuwa hakuna.
Mm.
Kwa sasa fedha zile ziko.
Mm.
Kwa hivyo imani kwa Wakenya na serikali it is a journey, inaendelea kupanda.
Mm. Kwa hivyo, naam. Aha. Pole pole.
Masuala ya affordable housing, ingekuwa Wakenya hawana imani na serikali, hii miradi yote affordable housing katika kaunti 47 hamungeiona.
Mm. Mm.
Lakini Wakenya wamejitokeza, wengine wanafanya biashara na serikali, wengine wamepata kazi za ujenzi, vijana wamepata ajira. Ukaenda katika vocational colleges, vijana wako pale wanapata masomo yale.
Na
Kwa sababu gani? Wana imani na miradi ya serikali.
kuna naam. Unavyotaja baadhi ya mambo tuseme maendeleo, hususan affordable housing.
Naam.
Wako Wakenya ambao wanahoji na wanahisi ya kwamba ile pesa wanayokatwa ili iweze kukidhi hayo maslahi ya affordable housing ni pesa ambayo wanahisi wanakuwa overtaxed.
Naam.
Je, shida iko wapi? Serikali inaweza kuwa na njia mbadala ya kuweza kuendeleza kama hayo mambo tu yazidi kusonga mbele pasipo kuingia mfukoni mwa mwananchi maybe.
Wajua, lazima tushirikiane kama taifa. Kwa taifa lolote kuendelea, lazima tushirikiane.
Mm. Mm. Naam.
Na miongoni mwa miradi ambayo imefanikiwa zaidi hapa nchini ni mradi wa affordable housing.
Mm.
Na tunawashukuru wale Wakenya ambao wanachanga moja kwa moja kupitia mishahara yao katika kuhakikisha mradi huu unafanikiwa.
Mm. Mm.
But let's look at the bigger picture.
Naam. Mm.
Mradi huu wa affordable housing umeweza kukwamua mamilioni ya Wakenya katika minyororo ya umaskini kutokana na ajira ambayo inapatikana pale, kutokana na biashara inapatikana pale, wale wanaopata tenda kina mama, vijana kusupply vyuma, simiti, unaona.
Mm. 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 Mm.
Na vile vile wale ambao wanatozwa ikiwemo mimi, hakuna kinachotuzuia sisi kumiliki zile nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna kinachotuzuia kumiliki zile nyumba.
Kuzuia kumiliki. Mm.
Hata kama unakatwa, unakwenda moja kwa moja katika tovuti ya bomayangu.go.ke na unapata nyumba zile, ambayo nyumba kwa kawaida wewe kama mfanyikazi wa serikali ungeuziwa shilingi milioni 7, nyumba ile unaipata kwa 800,000, hata 600,000, hata milioni 2.
Mm. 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 Naam. Mm. Lakini kuna baadhi ya wananchi wanahisi ya kwamba nyumba hizi wangeweza kuzipata hususan kwa ada ya chini sana, lakini
Na ni ada ya chini. Ni ada ya chini. Imagine nyumba ya bedroom moja hapa Nairobi, nyumba bedroom moja milioni 3, milioni 4, ingine hata milioni 10.
ukilinganisha ile ambayo iko milioni ngapi? Milioni 2, milioni 2. Aha. Mm.
Nyumba ile ile hapa Nairobi unaipata kwa 600,000, 700,000.
Kuna baadhi ya nyumba ambazo nimejaribu kuziangalia angalia, unapata kwamba tuseme one bedroom kwa hapo milioni 3 kupitia mfumo huu wa bima kuna nia.
No, umeangalia nyumba hakuna twende boma yangu saizi hapa nikuonyeshe standard tumeweka bei kawaida.
Aha. Aha. Mhm.
Nyumba ambayo inakwenda zaidi ya milioni 1, milioni 2 ni nyumba ambayo inakwenda bedroom 2 kuendelea.
Mhm.
Na pia inategemea ni wapi.
Mm.
Hii nitakupatia mfano hapa Mukuru kwa Njenga. Ya bedroom 3 ni milioni 3, milioni 4.
Mm.
Bedroom 1 800,000, 700,000.
Na
Za Mombasa, za Kwale, za Kisumu, it is between 500,000 na 3 million kuanzia 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom.
mhm. Kuna mpango labda kushukisha Chini ya hiyo.
Mipango ipo, lakini kwa sasa siwezi kuzungumzia, maana kwa vile inavyozidi, Wakenya wanavyozidi kumiliki zile nyumba na kuzinunua, na ndio fedha zaidi tunaweza kupata.
Naam.
Na maana jukumu kubwa, nia kubwa ya affordable housing ilikuwa ni kupambana na uhaba wa makao, ilikuwa ni kupambana na uhaba wa ajira, ilikuwa ni kupambana na kupunguza kwa gharama ya umiliki wa nyumba, na hilo hivi sasa tumeweza kuafikia.
Ndio.
So tujenge hizi tumalize, alafu tuone je, sheria itapitishwa kupunguza. Maana kumbuka asilimia ile sio Rais Ruto aliamka asubuhi akasema itakuwa asilimia hii.
Naam.
Sheria ilipitishwa bungeni, mabadiliko yakafanywa kupitia bunge, public participation ikafanywa kufikia kiwango hicho.
Naam. Bunge. Naam.
Kwa hivyo tuwe na subira, kama kuna mabadiliko yanastahili, wabunge wako walete sheria bungeni ipitishwe, rais yeye ni kuweka kidole na kuimplement.
Kuwa na subra, yatafanyika. Aya, tukiweka kando masuala ya affordable housing, tumalizie tu na swala kabla tuzamie swala la siasa, tuangalie upande wa Nyota Program.
Naam.
Kufikia sasa tuseme awamu ya pili inaendelea. Kuna wale ambao wameweza kujisajili, labda baadhi yao wameanza kuitwa kupokea ujumbe kwa minajili ya, kuna wale ambao waliweza kusoma kupita ama zaidi ya kidato cha nne, wanahisi ya kwamba wameachwa nje.
Naam. Kupokea. Naam. Naam.
Kuna mpango wowote serikali labda inanuia kufanya kuhakikisha inawajumuisha pia, kwa maana idadi yao iko juu mno?
Iko juu.
Naam.
Ni kwamba kwanza mradi huu wa Nyota kwanza ulikuwa ni mradi wa ushirikiano wa serikali ya Kenya na World Bank.
Na World Bank.
World Bank ilikuwa na masharti yake.
Naam.
So mradi huu ulikuja na masharti ya kwamba fedha hizi zinapatiwa vijana 20 kutoka kila wodi ambao wamemaliza form 4 na hawana ujuzi, pengine hawana madigrii ama madiploma, lakini wana nia ya kufanya biashara ndogo ndogo mashinani.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo sheria hiyo na lengo hilo limeweza kutimia kwa sasa. Lakini nia ipo ya kwamba vijana wale wengine ambao pengine wamesoma kidogo hawataachwa nyuma. Na miradi hiyo imekuweko hata kabla huu wa Nyota kufika.
Naam.
Kwa mfano tuko na Hustler Fund. Hustler Fund haichagui, haibagui.
Naam.
Unaona, kama unataka fedha zile, either una degree, una certificate, unapata.
Naam. Naweza pata.
Unaona, masuala ya Youth Fund, hiyo ilikuwa haiangalii whether una degree ama una certificate. Moja kwa moja kama umejipanga ni kijana katika biashara, katika kikundi, mnapata. Kuna Uwezo Fund, ilikuwa vile vile hailengi kwamba lazima uwe una certificate. Moja kwa moja kama umejipanga na stakabadhi zako zinaruhusu, umepitia mafunzo, ulikuwa unapata fedha zile.
Naam. Naam.
Vile vile vijana wetu hawa, kuna kazi mitandaoni. Tuko na digital hubs all over the country ambayo ilikuwa inapatia vijana nafasi kupata ajira moja kwa moja kupitia mtandao. Kwa hivyo hii Nyota ni moja, lakini tuna maono zaidi ya kwamba tukipata ufadhili zaidi, hata wale wengine ambao wako university wataweza kupata fedha zile.
Naam.
Kwa hivyo hii ni moja tu, na vile vile haimzuii yule mwenye university kushirikiana, yule ambaye amegraduate kwa university, mwenye diploma ama degree aweze kushirikiana na kijana ambaye ametoka form 4, wakashirikiana kufanya biashara.
Kwa hivyo Na kijana biashara.
It is allowed.
Bila shaka tuna
Wanasema pesa mfukoni, akili kichwani.
kichwani. Bila shaka tuna matumaini serikali endapo italitilia mkazo waweze kutoa suluhu ili hawa vijana pia waweze kujumuishwa.
Naam. Sisi ni kuhakikisha kwamba kila mwaka wa kifedha tunawekeza fedha zaidi kuwasaidia vijana mbalimbali. Maana tukiangalia katika miradi, ngoja kidogo, kama ona kwa mfano katika county kuna fedha tunapeleka katika county kupitia bajeti yao.
Na kutakuwa na changamoto kwa sababu Naam. Ndio.
County iko na wizara ya vijana na kina mama, kaunti zote wanaweza kuwahusisha vijana vile vile wale ambao hawakupata katika mradi huu wa Nyota waweze kunufaika.
Ndio.
Kutoka katika maeneo ofisi ya Women Rep kwa mfano, kuna NGAAF. NGAAF ile lengo lake ni kuwawezesha vijana, kina mama na wasiobahatika katika jamii. Kwa hivyo serikali haiwezi kufanya kila kitu, lakini tumegawa hizi fedha katika afisi mbalimbali husika kuhakikisha kwamba hata yule ambaye hatopata ya Nyota ama ya Hustler Fund anaweza kupata kwingine.
Naam. Naam. Anaweza pata kwengine. Naam. Labda tukiachana na haya masuala ya maendeleo mbalimbali na imani, tuzamie suala ambalo hivi sasa punde tu rais ameweza kuwa katika upande wa magharibi katika ziara zake pale akisema kwamba ni ziara ya maendeleo, lakini tumemwona hadharani pia rais ameanza kukampeni, sijui kama wakati ushafika ama wakati bado.
Naam. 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 Sidhani, unajua wakati wa kampeni haujafika.
Hujafika, lakini tunamwona rais bado ana kampeni.
Tulizeni boli, mambo bado. Tulizeni boli, mambo bado.
Bado ndio.
Rais anachofanya hivi sasa, ambao ni anaruhusiwa kisheria kutembea taifa la Kenya, kushirikiana na wananchi one on one.
Mhm. Ah, naam. Mhm. Mhm.
Kama ulisikia yule mama wa jana Machakos alikuwa happy sana kumuona rais.
Mhm. Kumwona rais.
Kwa hivyo kuna makosa gani rais kutoka Ikulu aende hadi mashinani?
Hakuna makosa. Aha.
Na akienda mashinani haendi kunywa chai, maana angeenda kunywa chai mngesema ehe, hafanyi kazi.
Ndio. Mm.
Ameenda mashinani kuzungumzia wananchi, kuwaelimisha, kuwajuza miradi ya serikali ambayo jukumu lile alipatiwa yeye na wananchi, maana ndio waliomchagua kama rais wa taifa la Kenya.
Naam. Ndio.
Sisi ajenda yetu katika Kenya Kwanza tunaita the better agenda, masuala ya barabara, masuala ya kilimo, masuala ya afya, masuala ya biashara, masuala ya food security.
Mm. Mm. Mhm.
Na ukiangalia safari yote ya rais kule alikokwenda, hajakwenda nje ya mada.
Tuki Mhm.
Amekwenda akisema tutajenga barabara ama tunajenga barabara ama tunaboresha masoko, tunaleta fedha kwa wananchi.
Ndio. Mhm.
So makosa yako wapi? Yeye kuwajuza na kuwachanua wananchi kwamba munastahili uongozi bora, sio bora uongozi.
Hapo aha. Uongozi.
Maana mlipomchagua alikuja kwenu na mkamchagua kwa yale aliyozungumza na nyinyi.
Labda kauli hiyo. Mhm.
Itakuwa ni makosa sana kwa rais baada ya kuchaguliwa abakie wapi?
Mm.
Ikulu, na asirudi tena kwa wananchi.
Lakini pia ndio inaafikiana nawe na kikatiba inamruhusu kuzunguka kufanya ziara hapa nchini, lakini changamoto inakuja hapa, ama masuala ambayo wananchi wa Kenya wamebaki kujiuliza ni kwamba je, rais anapozungumzia maneno ya one term, two term, no term, huoni ya kwamba anajipigia debe kuelekea mwaka wa 2027 ama anajipanga na mapema kabla ya wakati wa siasa wenyewe?
Naam. Lakini yeye tayari mshampa awamu ya kwanza.
Aha.
Kuna makosa gani akisema nipeni awamu ya pili niendeleze?
Wakati bado.
No, masuala ya maendeleo hayana muda. Hayana masuala ya maendeleo ni endelevu.
Mhm.
Kwa hivyo tuambie Wakenya ya kwamba, na tuendelee kuwakumbusha, hii miaka 5 ya kwanza, nimefika mwaka wangu wa 3, nimetekeleza hivi na hivi.
Mm. Ndio. Mhm.
Naomba mnipe miaka mingine 3 nipeleke Kenya iwe one of the countries ambazo zinatajwa kama first world countries in the world.
Mhm.
Kuna shida gani?
Na unahisi?
Maana asipowaambia Wakenya watajuaje thamani ya kiongozi wao?
Naam. Mhm. Kuna hili swali la
Lakini maamuzi yako na kina nani? Na Wakenya wenyewe.
wananchi, wananchi ndio wenye kuamua.
Sisi ni kusema tumefanya hili na hili, tupeni muda zaidi tufanye hata zaidi.
Mhm.
Mkenya mwenyewe atafanya maamuzi.
Kwa hivyo rais anafanya kampeni.
Hafanyi kampeni, anawaelimisha na kuwahamasisha Wakenya ya kwamba awamu ya kwanza mmenipa, nimetekeleza 1 2 3 4, nipeni awamu ya pili kwa ruhusa yenu niweze kutekeleza hata zaidi.
Naam. Eh, ndio. Mm. Tuzungumze tu kwa kiduchu hili swala la first world, nchi ya Kenya kuhusiana na kauli ya rais vile anajitahidi.
Naam.
Ukiangalia bado tuseme anahitaji sana muda na anahitaji kulitilia maanani ili kufanikisha hili swala ambalo ameipea kipaumbele na kuichukua Kenya ipige hatua kusonga mbele kutoka kwa third world kuja first world.
Naam. Naam. First world.
Kuna hatua serikali imeziweka kipaumbele kama gani ambazo
Hatua zipo. Actually ukiangalia katika ajenda yetu ya BETA, it is the foundation ya kuhakikisha kwamba Kenya inafikia malengo ya kuwa taifa la kwanza ama mataifa endelevu ulimwenguni.
ndio? Mhm. Mm. Ndio. Mm.
Maana ukizungumzia lugha hiyo kwa taifa lolote kuwa miongoni mwa taifa ya first world, wanaangalia masuala ya urbanization, masuala ya makazi.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ajenda yetu ya affordable housing imeweka msingi kuhakikisha kwamba Kenya sasa tunafikia lengo lile, kuhakikisha kwamba kuna makao ya kutosha na tunapambana na kuondoa miji duni ama vitongoji duni na kuweka nyumba za kueleweka.
Naam. Mhm. Mhm. Mm.
Hiyo ni hatua moja serikali imeweka kufikia lengo lile.
Naam.
Hatua ya pili, mataifa ambayo yanaambiwa ni first world hawana matatizo ya uhaba wa chakula.
Mm. Ndio.
Sisi kama taifa la Kenya, katika ajenda yetu ya kuhakikisha kwamba kuna chakula cha kutosha, tumeweka pembejeo za kilimo.
Mm.
Tunapeana mbolea, tunapeana mbegu, tunawekeza katika sekta ya kilimo tukitoa ajira za vyakula ambazo tunakuza hapa nchini.
Kuna
Hiyo ngoja inamaanisha nini?
naomba nikukate kauli kidogo. Ah.
Ya kwamba sasa Kenya itakuwa sawa na itakuwa na lishe la kutosha hapa nchini.
Naam.
Tunakabiliana na baa la njaa.
Naam.
Tatu, masuala ya afya bora.
Mhm.
Mataifa yaliyoendelea, ukiangalia mataifa ya UK yanajiamini, yanajisimamia katika kutoa huduma za afya.
Mm. Naam.
Kama serikali under universal health coverage, Taifa Care, it is a foundation ya kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yale.
Mm. Naam.
Kwa hivyo ndio tumeanza msururu hivi Kuhakikisha kwamba tunafikia lengo la Kenya kuwa miongoni mwa mataifa yanayoongoza ulimwenguni.
Naam.
Hata ukiangalia barabara zetu, mataifa ya kigeni ukiangalia barabara zao ni za ghorofa, ziko na lami.
Ndio. Mm. Mm.
Sisi tumewekeza katika infrastructure, barabara zinaendelea kila mahali.
Naam.
So we are on track kuhakikisha kwamba maisha ya baadaye, vizazi vijavyo vitaweza kunufaika kutokana na misingi hii ambayo tumeweka.
Kila kitu. Aha. Naam. Sawa sawa. Sasa kulingana na jinsi umetaja maendeleo mbalimbali, tukirejelea suala ambalo linaoana kindakindaki na mwananchi jinsi ameweka imani yake hususan kwa serikali, ndiyo ninaafikiana nawe ya kwamba kuna baadhi ya maendeleo ambayo mnafanya, afya, elimu na hata maendeleo mbalimbali kama vile rais ziara yake hivi tunavyozungumza akiwa Ukambani, lakini mwananchi bado hajaona, bado hajahisi,
Naam. Naam. Fafanua zaidi, hajaona ama hajahisi vipi?
anaichukulia bado kuna mifano ipo na hata rais akisema atafanya bado.
Maana mifano ipo.
Kwa hivyo wananchi wanahisi ya kwamba hizi ahadi huenda zingine zisitimie.
Sisi
Ukiangalia tumebakisha mwaka mmoja wa kifedha.
mwaka mmoja unusu, kabla ya mwaka mmoja unusu wa kifedha actually.
Aha,
Naam.
aha, ndio. Je, huoni baadhi ya haya mambo huenda mengine yatimie, mengine yasitimie?
Mimi naona sidhani sisi tulioahidi tunatekeleza.
Naam, ndio.
Watu wagundue ya kwamba ujenzi wa taifa sio kitu wa masaa 24, ni safari, hatua kwa hatua.
Mm. Naam, ndio.
Maana mipango inawekwa. Kwa mfano mwaka huu wa kifedha, kama fedha zimewekwa trilioni 4 katika kuboresha miundombinu na miundo msingi ya serikali, tunazifanyia kazi katika kipindi kile.
Mm. Naam. Mm. Naam, ndio.
Kwa hivyo kwa sasa kule kutoka tuchukue hatamu za uongozi, zile ahadi ambazo tuliwaahidi wa Kenya tunaendelea kuzitekeleza hatua kwa hatua, na mifano ipo.
Mhm. Naam. Naam.
Affordable housing, barabara, elimu, chakula, kazi majuu, ajira, hiyo yote tunatekeleza hatua kwa hatua.
Ipo. Mm. Naam. Kwa hatua.
Kama kumesalia ni kidogo sana na bado muda upo. Mimi nawaomba Wakenya wawe na subira na sisi, tushirikiane, maana ufanisi wa taifa sio serikali pekee, ni ushirikiano wa mwananchi aliye mwenye nchi na uongozi uliopo, ulio mamlakani na katika sekta ya kibinafsi.
Mhm. Naam. Naam. Ndio.
Sisi tuna imani ifikapo 2027 tutakuwa tumetekeleza kwa 90% au hata zaidi ahadi zote ambazo tuliwaahidi Wakenya.
Mhm. Mhm. Naam. Kufikia hapo, kwa hiyo kauli yako, tuweze kuchanganya upande wa United Opposition na serikali.
Naam.
We are building a hospital, we want to build police station, we want to build court, we want to be with our own lines.
Lakini kulingana na rais, kitu ya kwanza unafaa kujua, rais is a very genius person. Huyo kwa Afrika mzima, mimi naona Ruto ako na akili mingi sana.
Tukiangalia taifa la Kenya limepiga hatua, limesonga mbele, hususan masuala ya kidemokrasia, japo sio 100% lakini nchi ya Kenya inajaribu, iko mbele.
Mia, naam. Iko mbele ikilinganishwa na mataifa
Ndio maana tunaweza ona upinzani wanaweza simama waseme mambo yao, serikali pia wasimame waseme mambo yao.
wakati wowote.
Lakini swali linakuja hapa, hauhisi ya kwamba nyinyi kama serikali tunapomwona rais katika ziara zake za hapa na pale ni kama anajitokeza wazi kukabiliana ana kwa ana na wapinzani wake?
Naam.
Naam.
Hatukabiliani ana kwa ana na wapinzani.
Aha.
Tunasema hali ilivyo, uhalisia wa mambo.
Mhm.
Maana kwa mfano upinzani ukiamka ukisema affordable housing haipo, ni jukumu la rais kuonyesha kwamba ipo, na ndivyo hivyo wanavyofanya.
Mhm. Mhm.
Sasa sisi kufafanua, rais kufafanua haimaanishi kama tunakabiliana nao.
Mhm. Mhm.
Wao wanauza mahindi yao, nasi tunauza mahindi yetu.
Mhm.
Wao, unajua upinzani ni kupinga.
Mm. Na upinzani?
Yaani upinzani ni hata kama kiko ndio onekana wanafanya kazi, lazima wapinge, maana wasipopinga wataonekanaje wanafanya kazi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi tunawataka waendelee kupinga, lakini wapinge pale panapostahili, sio kupinga hata kile kilicho chema.
Mhm.
Na sisi kama serikali tukiongoza na Rais William Ruto, kazi yetu ni kufafanua na kuthibitisha na kurekebisha pale ambapo wapinzani wanatukosoa.
Ndio. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo wapinzani wa taifa la Kenya sisi tunataka waendelee na waendelee kujikusanya na kujijenga.
Mm.
Maana kama unakimbia tu kila siku na hakuna mtu anayekwambia ambaye anakuchallenge, uta slow down.
One time. Mm. Mm.
Sisi tunataka watukimbize hivyo, maana wakaendelea kutukimbiza na sisi tunatia bidii zaidi, tunaendelea kuwajibika kwa manufaa ya Mkenya. Kwa mfano, watu wakisema tia Ukambani hakuna maji, hakuna barabara, hakuna maendeleo. Rais Ruto ameenda huko sasa, barabara wamepatiwa, mabwawa yapo, tumejenga stadium. Sasa ingekuwa wapinzani wamelala, pengine mambo hayangekuwa kwa haraka vile yanavyostahili.
Mm-hmm.
Kwa hivyo waendelee, kelele zao zinazidi kututia moyo na morali, na vile vile kuwafungua Wakenya macho zaidi kuona kwamba tunastahili uongozi bora zaidi.
Kwa hivyo kulingana na jinsi Mm-hmm. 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 Wanapoendeleza masuala yao ya one term, two term, upande wenu kama serikali mnahisi ya kwamba jinsi wanavyowasukuma ndio jinsi nyinyi mnavyopiga hatua kwenda mbele, hususan kimaendeleo.
Naam. Kweli? Naam.
Je, haya maendeleo, na tumesema tumebakisha mwaka mmoja, tutawahi?
Naam. Si eti mtawahi, yanaendelea.
Aha.
Yanaendelea.
Yanaendelea. Mm-hmm.
Maana ahadi tulizopeana kwa Wakenya na utendakazi wetu na kupigiwa mfano ikilinganishwa hata na marais waliokuja mbele ya Rais William Ruto.
Mm. Mm-hmm.
Huwezi kufananisha. Maeneo mengine kutoka Kenya ipate uhuru zaidi ya miaka 60 hawajawahi kupata nguvu za stima.
Mm. No.
Lakini sasa through last mile connectivity sasa wanapata nguvu za stima.
Mm.
Maeneo mengine kutoka uhuru patikane hawakuwahi kuwa na barabara ya lami kama maeneo ya Lamu.
Mm. Mm.
Hasa Lamu iko na barabara ya lami.
No.
Maeneo ya pwani, blue economy ambayo ndio kwa sasa ndio sekta ya uchumi wa bahari katika ukanda wa pwani. Kutoka uhuru upatikane wa taifa hili, sekta ile ilikuwa imedunishwa kabisa.
Mm. No.
Hivi sasa kutokana na kilio cha watu wa pwani ya kwamba uchumi wetu unaendelea kufifia, tumeweza kuwekeza, wapwani wananufaika.
Mm. Naam.
Sekta ya kahawa, sekta ya chai, bei ilikuwa duni na maziwa ilikuwa duni, lakini tumechukua mamlaka, tukasikia kilio, wapinzani walikuwa wakisema wakulima wanatumiwa vibaya, tumewekeza, tumeboresha sekta ile, ahadi imetimia.
Mm-hmm.
Kwa hivyo sisi tunaendelea kutekeleza, hatuna timelines, tunaendelea kutekeleza what we need kutoka Wakenya.
Turejee swala la Naam.
Wacheni wapinzani waendelee kupinga, nyinyi endeleeni kuvuna manufaa, maana debe tupo siku zote haliachi kelele.
Mm. Tukiendelea, ndio kelele. Tukiendelea tukimalizia tu awamu ya nini ya mwisho, tuangalie vijana. Tumeweza kuona pale tume ya uchaguzi imeweza kujitokeza na kutangaza kwamba watu wajisajili kuchukua kura, na nikiuliza hili swali, aim yangu naangalia vijana, idadi ya vijana asilimia yao iko juu, lakini wale ambao wamejiandikisha iko chini.
Naam. Naam. Nchi iko juu, lakini kujiandikisha kura iko chini. Naam.
Serikali, kuna hatua ambazo labda mnaweza mkafanya mbadala mbali na zile ambazo ziko kuhakikisha kwamba vijana zaidi wanajitokeza kujisajili ili ifikapo mwaka wa 2027 angalau hata haya mambo ya asilimia 98 tusiyashuhudie.
No, sisi kama serikali kwanza ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba wanaojitokeza kujisajili kwa kura hasa katika kwa vijana ni kidogo sana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Naam.
Maana kama kijana, kama una kura, sauti yako itasikizwa wapi?
Mm. Mm-hmm.
Maamuzi yako yataonekana wapi?
Changamoto.
Sisi kama serikali tumewekeza, tumeweka fedha kwa IEBC.
Mm-hmm.
IEBC wameweka vituo mbalimbali watu kujiandikisha.
Mm.
Viongozi wa bunge wako mashinani kuhimiza vijana wajitokeze kupiga kura. Lakini hata kama nimewekeza, nimeweka uhamasisho ujitokeze kupiga kura, usipojitokeza haisaidii.
Mm-hmm. Mm. Na hamhisi.
Njia moja ya serikali kuhakikisha kwamba vijana wajisajili, tuko na mobile vituo mobile vya kujiandikisha kwa vitambulisho na kujiandikisha kupiga kura.
Naam. Mm-hmm. Naam.
Lakini mimi siwezi kuja kukutoa nyumbani kwako ama kwenu ama kibaruani, uweke jisaji moja uende ukajisajili.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tuwajibikeni, si kama vijana, tuwajibikeni kama Wakenya. Mtalalamika sauti yenu haisikiki, lakini vijana kama hauna kura then haupo katika meza ya maamuzi.
Je, serikali imewazia? Naam. Naam, niseme vipi? Je, serikali imewazia swala kama hili? Vijana wengi tunavyozungumzia wako katika vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi.
Naam. Naam.
Umewazia angalau kufika yale maeneo na kutoa hamasisho na hatimaye wajisajili?
Uhamasisho upo kupitia vyombo vya habari, kupitia mitandao, vijana wote katika simu, asilimia kubwa ya vijana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini changamoto kubwa, vijana wetu hawataki kujituma.
Mm-hmm.
Wajua, wanataka tumpe samaki.
Naam. Mhm.
Sasa nikuletee mtu anayeandikisha kura nyumbani kwako, haiendi hivyo.
Mhm.
Ni sawa?
Naam.
Maana tuangalia, haiwezekani. Hata mataifa endelevu ziko siku zimewekwa, ziko maeneo maalum yamewekwa, maafisa wamewekwa, watu kwenda kujiandikisha kupiga kura.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hivyo wengine, maana katika vile vyuo, kwa mfano kila shule kwa kawaida huwa ni polling station, na hapo hapo mara nyingi utakuta maafisa wa kujisajili.
Mhm. Naam. Ndio.
Katika kila kaunti kuna Huduma Centers, kuna afisi ya IEBC.
Mm.
Unaona, maafisa wa IEBC wanakwenda nyanjani.
Ndio.
Lakini kwingine tunampeleka afisa wa IEBC, anashinda hapo mchana mzima mpaka jioni.
Mhm.
Vijana wanapita pale pale na hata haendi kufanya nini?
Mm.
Kujiandikisha.
Kujisajili.
Alafu analaumu nini? Serikali.
Mhm. Kwa hivyo tunaweza sema kuna utepetevu mahali.
Serikali iko na mipaka.
Mhm.
Sasa sisi wenyewe tukilegeza, huwezi kulaumu serikali.
Mm.
Lazima tuwajibike, maana kama tunakusukuma saizi kwenda kujiandikisha kupiga kura,
Mm.
kujiandikisha kupata kadi ya kupiga kura.
Naam.
Je, siku ya kupiga kura unatarajia vile vile tuje tukutoe nyumbani ukafanye maamuzi ambayo ni haki yako kikatiba?
Mhm.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Tuwajibikeni. Umuhimu wa kupiga kura, hizi kelele zote zote, kama huna kura itakuwa ni fujo tu.
Mm.
Sauti yako ndio kura yako.
Naam. Kura yako. Labda tu tukimaliza na swala la bara la Afrika, hususan bara hili la Mashariki.
Naam.
Kuna mambo ambayo yanajitokeza hivi tunavyozungumza. Nchi ya Kenya inajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Naam.
Nchi ya Uganda inajiandaa pia vile vile mwaka wa 2026 na Tanzania wameweza kufanya uchaguzi wao hivi majuzi, lakini uchaguzi ule pia umekumbwa na misukosuko, mambo ambayo pia ukiangalia asilimia ambayo rais aliweza kushinda nayo ni asilimia ambayo watu bado wako na maswali mengi.
Naam.
Je, nchi ya Kenya imejiandaa vipi ifikapo mwaka wa 2027 maswala kama haya hayawezi kujitokeza? Tuseme tu upande wa tuliona maandamano ili yasijitokeze hapa nchini Kenya. Pia vile vile tukaona jinsi waandamanaji wanavyolilia ya kule wakisema ya kwamba wanataka kusiwe na uchaguzi. Kulikuwa na baadhi ya masuala ambayo walikuwa wanapigia debe ili yaweze kuzingatiwa, tukiangalia reforms za election, alafu after hapo ndio wakuje baadaye waende kwa uchaguzi mkuu. Lakini masuala yale hayakusikika. Tumeona viongozi pia wameweza kufungwa. Tuzungumzie Tundu Lissu pia ameweza kuzuiliwa. Je, nchi ya Kenya kuhakikisha kwamba kama bara la Afrika na tuwe mfano bora hususan kwa nchi zingine, masuala kama haya tutaepuka vipi ifikapo mwaka wa 2027 ili yasiweze kujitokeza, hususan tuzingatie demokrasia na haki za kibinadamu?
Unajua, kitu cha kwanza kwanza mimi ni kuambia Wakenya wenzangu ni kwamba taifa la Kenya tumekuwa kidemokrasia. Huwezi kufananisha taifa la Kenya na mataifa mengine barani Afrika.
Ndio.
Katiba yetu imetupa nguvu na uwezo mwingi sana kwamba na uhuru vile vile wa kutekeleza mambo mengi, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujikusanya, uhuru wa kutembea, uhuru wa kumchagua kiongozi, uhuru wa kujiunga na chama kile unachotaka.
Kuna uhuru. Ndio. Naam.
So let's not take that for granted, kwa sababu mataifa mengine hayajafika kile kiwango Kenya imefika.
Ndio.
Katika masuala ya uchaguzi, katiba ya Kenya inaruhusu kuwa na upinzani. Sawa?
Naam.
Kutoka tupate katiba ya Kenya hatuko mambo ya chama cha baba na mama tena.
Ndio.
Katika upinzani unaruhusu kujipanga, vyama vidogo vidogo vinaruhusiwa kujikusanya na kuwa na mgombea wa mtakaye, wa kike, wa kiume, hatuangalii kabila, tajriba, mtu yote bora unaweza na umepita zile sheria za kuwa katika ballot, tunapata nafasi ile.
Ndio.
Lakini siri moja ya kuzuia baadhi ya madai ambayo mnasema yametokea katika mataifa jirani ni kujiandikisha kupiga kura.
Ndio. Ndio.
Usipojiandikisha, kwanza unasababisha yule ambaye pengine hastahili kuwa katika kiongozi atakuwa achaguliwe, maana hukufika.
Ndio. Achaguliwe.
Una ile kura yako moja ndio inapunguza ile asilimia ya mtu kushinda ama kushindwa.
Kushindwa.
Kwa hivyo kwanza, tusipojiandikisha kama wapiga kura itakuwa ni fujo, tutalia baadaye ukisema kura zimeibwa. Pili, watu wajipange, uzeni sera, kwenye na viongozi wenye tajriba, wenye kuaminika, wenye maono.
Alafu uzungumzeni na wananchi wawakubali, na msingojee 2027 ndio mnaingia katika msururu. Sasa siku mbili kura ifike ndio nasema nataka kuwa rais ama nataka kuwa mbunge ama nataka kuwa.
Kwa hivyo watu waanze na mapema
Siasa ni kujipanga, uongozi ni kujipanga.
kujipanga.
Uza sera zako, wananchi wakuchague kwa sera.
Mm.
Maana bila hivyo mtazembea, mtachelewa, mtakuta wali ushaliwa.
Mhm. Mhm.
Alafu na nina imani mimi ya kwamba utendakazi wa Rais William Samoei Ruto utampa nafasi yeye kuchaguliwa kama rais wa taifa la Kenya kwa awamu ya pili kwa asilimia kubwa kushinda vile tulivyopata kura iliyopita.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo watu wasingojee kusema tu wameibiwa kura.
Mhm.
Tuingieni kiwanja, tuzungumzeni na wananchi. Uongozi uwe wa kupigwa mfano kama vile tunavyofanya sisi tulio katika serikali. Na sisi hatuna makubwa.
Naam. Mhm.
Wakenya wakituchagua kama ni sisi, wakimpa Rais William Ruto awamu ya pili kwa utendakazi wake, tutashukuru, tutaendelea.
Naam.
Wakenya wakiamua pengine kuna mwingine ambaye ni bora zaidi kuliko yeye, aendelee pale ambapo Rais Ruto atakuwa amefikia, sisi tunakubali.
Mhm.
Maana katiba ya Kenya iko wazi bwana, inaruhusu.
Naruhusu pande zote, upinzani na wale ambao wako serikalini.
Lakini ni kujipanga, si ndio?
Mhm. Naam. Naam.
Na watu wasingojee shortcut ya kwamba sasa mngojee tumeshinda kwa asilimia kubwa mwanze kulialia mkisema kura zimeibwa.
Mhm. Mhm.
No, kura siku hizi ni wazi, teknolojia umeona katika uchaguzi uliopita hakuna siri.
Naam. Hakuna siri tena inavyohesabiwa ikisonga mbele.
Inavyoingia ndivyo inavyohesabiwa. Lakini amani ni muhimu.
Amani ni muhimu.
Amani ni muhimu.
Naam.
Kujitokeza kupiga kura ni moja, kwenye kura kuna mshindi na mshindwa, lakini amani ni muhimu.
Naam. Naam.
Haisaidii hata kama umeshinda kura lakini nchi yako inachomeka, haisaidii.
Haisaidii.
Naam.
Naam, shukran sana. Ni kauli nzito tu ambayo umeweza kuitaja pale, hususan la msingi, kura ni muhimu.
Naam.
Labda tu ukikamilisha uweze kutazama pale na tupe kauli yako ya mwisho tukifunga.
Naam. Mimi kauli yangu ya mwisho kwanza, sijui kama tutakutana tena kufanya mahojiano mengine, maana mwaka unakamilika huu, Mungu akitujalia.
Mungu akitujalia.
Lakini kwanza mimi nachukua fursa hii kuwapa hongera Wakenya kote nchini na kuwapa shukrani ya kwamba licha ya kwamba changamoto zilikuwepo tulipochukua hatamu za uongozi, wameweza kushirikiana na taifa na uongozi na serikali kuu kuhakikisha kwamba tunafikia ahadi na malengo ya kuleta maendeleo hadi mashinani. Sisi kama serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wake Rais William Ruto hatungeweza kuafikia malengo haya bila nyinyi. Tunaomba muendelee na ushirikiano huo huo, tuwajibike, tupambane na ufisadi, tulipe ushuru na tudumishe amani. Na vile vile mtupeni viongozi ambao wana sera zinazokwenda sawasawa na malengo ya taifa la Kenya. Maana bila nyinyi hakuna Kenya. Kenya ni yetu sote. Tupambane, tushirikiane iweze kunawiri hata zaidi. Kutoka kwangu Mwanaisha Chidzuga, naibu msemaji wa serikali, nawatakia msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya mwema popote mlipo. Asanteni.
Naam, ni kauli yake Mwanaisha Chidzuga ambaye ni naibu wa msemaji wa serikali hapa nchini. Ikumbuke kwamba kauli yake na kauli yake nzito ambayo ameweza kusisitiza ni nguvu ya kura yako. Awamu hii ikiwa na kukujia kwa mara ya pili, kumbuka kwamba itakuwa na kukujia kila siku ya Ijumaa mwendo wa saa 11. Jina langu naitwa Gideon Yeri. Kwa heri.